Wana Bwana asifiwe sana. Now, kitabu cha Luka chapter number 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11. Na leo tunaenda kufunja, we are going to break the spirit of failure. Roho ambayo ni ya failure. Amen. Failure ni nani? Failure ni mtu ambaye hawezi fanya kitu yote akaona inaendelea. Failure ni mtu ambaye akianza kitu haimaliziki. Huyo ndio mtu anaweza, huyu ni failure, huyu mtu hajawahi, ni mtu hawezi fanikiwa. The spirit of failure itaanza kufanyika katika maisha yako. Sababu sema, thank you Lord, thank you Jesus. Thank you Lord, we worship you Lord. Tunakuabudu Yesu. Tunakuinua Bwana mchana wa leo. Unaweza kutukuzwa na kuinuliwa. Neno hili lipate nafasi. Kila mawazo mabaya, mawazo ya kimashetani, ya kimapepo, kila roho ya kuteka watu nyara wakati wa neno, hiyo roho unaiangamiza kwa jina la Yesu. Roho ya kufanya watu wasinzie walale, hiyo roho naikemea. Nakataa hizo roho za kujitukuza na kujiinua, roho za mafikirio mabaya, mawazo mabaya, mawazo ya kuangaliana, mawazo ya kutoa judgment, hiyo mawazo nimekemea. Mawazo ya kusema mbona fai itanai la furika ya dabuza, inakataa hiyo mawazo kwa jina la Yesu. Shuka, shuka Bwana mahali hapa, shuka Bwana, shuka, shuka ukatawale. Shuka ukatawale huyo mama, shuka ukatawale huyo kijana. In the mighty name of Jesus, the Lord my Father. Lapika makataya bo salabazika ya daba zalaba rakaya. Hey. Sema ni moyo wangu upone. Sema neno moja, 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 moyo wangu upone. Sema Bwana, ndani ya maisha yangu,
Moyo wangu upone.
sema neno moja, moyo wangu upone Bwana. Sema neno moja Bwana, sema neno moja, sema neno moja, moyo wangu upone. Sema Bwana, moyo wangu upone. Sema neno Bwana, moyo wangu upone. Siku moja Yesu alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti, na watu wengi walikuwa wamemzunguka wakisongamana, wakimsikiza, wanasikiliza neno la Mungu. Akaona mashua mbili ukingoni mwa ziwa, wavuvi wenyewe walikuwa wametoka wanaosha nyavu zao. Baada ya Yesu kuingia katika mashua moja iliyokuwa na Simoni, alimtaka Simoni asongeshe majini mahali kidogo na ukingo wa ziwa, akaketi akafundisha umati wa watu akiwa ndani ya mashua. Alipomaliza kufundisha, akamwambia Simoni, endesha mashua mpaka kilindini, mukatupe mashua, mukatupe nyavu zenu mupate kuvua samaki. Number 6, number 5. Hapa number 5, anza kusikiza vizuri sana number 5. Sikiza vizuri. Simoni akamjibu, Bwana, tumejitahidi kuvua samaki usiku kucha bila kupata kitu. Lakini kwa sababu umesema, nitatupa mashua nyavu. Baada ya kufanya hivyo, wakavua samaki wengi Hata nyavu zao zikaanza kukatika. Waliokuwa katika mashua nyingine waje kuwasaidia. Wakaja wakazijaza mashua zote mbili samaki, hata karibu zizame. Simoni Petero alipoona hayo, akapiga magoti mbele ya Yesu akisema, aondoka mbele yangu, e Bwana, kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi. Simoni pamoja na wenzake wote walishangaa kwa kupata samaki wengi vile. Hali kadhalika Yohana na Yakobo na Yohana na wana wa Zebedayo waliokuwa wavuvi wenzao Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Basi baada ya kuzileta zile mashua ukingoni mwa ziwa, wakaacha yote wakamfuata Yesu. Bwana asifiwe sana. Kaacha yote akamfuata Yesu. Ningependa sana unisikize vizuri sana. Naona mtu ambaye ameajiriwa anaenda kila asubuhi kazini, anarauka asubuhi kufanya kazi, lakini inapofika mwisho wa mwezi akipata mshahara hakuna kitu anafanyia pesa. Leo kwa jina la Yesu, kila roho ya failure ambayo imetumwa ndani ya maisha yetu leo tunaivunja katika jina la Yesu. Sema tunaivunja kwa jina la Yesu. Sema naivunja kwa jina la Yesu. Sema mimi sio failure. Sema mimi sio failure. Yesu akiwa katika ministry yake, kabla bado hajakutana na Petero, alikuwa anafanya kazi hii vizuri sana. Anasema kwamba akawa katika kutembea, siku moja anasema kwamba alikuwa amesimama karibu na ziwa la Genezareti. Na watu wanapotoka kwa nyumba zao wako na imani ya kwamba wanaenda kufaulu. Wanapotoka kwa nyumba zao wako na imani ya kwamba tunapoenda tutashika samaki. Walikuwa na hiyo moyo kusema ya kwamba tunaenda, lakini tuko na imani ya kwamba hatutarudi bure. Bwana asifiwe sana. Sikiza vizuri sana. Kama vile tu mmoja wetu hapa, unapotoka ukienda kazi ama biashara, uko na imani ya kwamba hautarudi bure. Unapoenda kazi uko na imani ya kwamba kuna kitu utapata. Unaporauka ukienda kazi, wale wanafanya kazi ya nyumba, unafanya bidii kuhakikisha kwamba hiyo nyumba iko safi. Unafanya hakika kwa bidii kuhakikisha kwamba nguo za mdosi wako ziko safi, na unatarajia kulipwa. Lakini malipo unapolipwa malipo yako hakuna mafanikio, pesa zinaenda, zinaenda, haujui zinafanya kazi gani. Nilipokuwa nimekaa, Roho Bwana akaniambia, watu wengi ambao wako hapa wako na bidii, hakuna mtu hata mmoja analala. Watu wanatafuta kazi. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna ile roho ya failure. Spirit of failure inapoingia kwa maisha ya mwanadamu inaweza kufanya ukae maisha ambayo hayana mwelekeo. Amen. Roho ya kushindwa hii inaoperate kila mahali, kwa kazi, kwa biashara, kwa ndoa, kwa masomo. Amen. Kwa miradi. Amen. Inaoperate kila mahali. Sikiza vizuri sana. Iko inaoperate spirit. Hii ni roho ikiingia ndani mwako, hata uamke saa 10 ya usiku upike chapo. Amen. Hata uamke hiyo mapema saa 10 upike chapo. Asubuhi siko tayari, watu watapita kwa chapo zako, wataenda kwa yule mwenye hajaroka, wangojee ziive, wachukue hizo. Hawezi ona kitu kizuri chochote unafanya, kinafunganga macho, inafunga nani? Amen. Inafunga, inapita, inaenda. Unaweza kuwa na biashara umeitengeneza vizuri sana, na hata umeandika ofa, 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 kujeni nita halo, andika hapo, bei yangu si ya juu, lakini wapite kwa yako waende kwa bei ya juu. Nini inafanyika? Spirit of failure iko na control. Ikiingia kwa mtu inafanyanga watu wakuchukie. Amen. Inafanya watu wakuchukie. Hata wale wengine spirit ya failure ikiingia kwako, Philip, ikiingia unaenda ushago, Unaita mafundi wote wanakataa kuja kujengea nyumba. Mwenyezi Mungu hakuomba mwanadamu akuwe maskini. Mungu hakuomba mwanadamu afilisike. Bible inasema katika Genesis chapter number 1, number 28, Mungu anasema kwamba alipowaumba wanadamu, akaumba Adam na Hawa, akasema endeni mkabarikiwe, endeni mkazae mkaongezeke. Akasema ya kwamba endeni mkatawale samaki na ndege wa angani, ya kwamba Jehova anataka ya kwamba umiliki, anataka ubarikiwe, anataka ya kwamba kila kitu unafanya kiongezeke. Go and be fruitful. Na kwa bahari tunatawala hata hawa samaki. Sasa kama aliambia unajifariji unasema siku moja ikiwa kwako, siku moja hakuna. Sasa nimesema Petero leo kwa jina la Yesu, hiyo roho ya failure kwa jina la Yesu tunaenda kuivunja, na watu watabarikiwa, watu watapata kazi, watu watafanya biashara, watu watasoma, watu wataoleka, watu wataoa. In the name of Jesus. Wewe imagine that mtu anarauka yoyote usiku, ameacha bibi yake, ameenda kwa baridi yoyote kufua samaki, alafu asubuhi arudi kwa nyumba, arudi anatarajia dadi anarudi na kitu, anarudi akitembea amechoka. Hakuna. Kama ni wakati huu utaanza kuambiwa ulikuwa huko kazi. Lazima itatii, itaondoka. Yesu akiingia kwa maisha yako, kama kuna roho ya kukataliwa, lazima itaondoka. Yesu akiingia kwa maisha yako, kama kuna roho ya umaskini, lazima itatii. Alipomaliza kuwafundisha akaambia, sasa nendeni na ukaweke nyavu tena. Petero akamwambia, Bwana, Bwana, usiku kucha yote tumetafuta samaki hatujapata. Yesu akasema peleka, lakini Petero akasema kwa sababu umesema, kwa sababu ni wewe umesema, kwa sababu ni wewe umesema, nitafanya. Jamani, kwa sababu ya Yesu tunabarikiwa. Wanaweza kuona unang'ang'ana, watu wanaweza kuona unaenda kazi na nyumba inafungwa. Itakuwaje mtu anaenda kazi na nyumba inafungwa? Pesa inafanya kitu asifanikiwe. Kuna watu wako na maarifa kutoa ile roho nzuri kwako ya kufanikiwa na waweke ingine mbaya. Kuna watu wanaenda mahali wanafanya hivyo, lakini kwa jina la Yesu, Yesu anasema nenda tena ukajaribu ile kazi ulifanya hukufaulu, tunakupeleka hapo bado. Amen. Rudi hapo, rudi hapo, rudi hapo, rudi hapo, rudi hapo, rudi hapo. Yesu alikuwa anadaiwa na ushuru, alikuja kumjaribu, wakaambia mwalimu, tuambie, mnaweza toa ushuru? Yesu na wanafunzi wake walikuwa wanatoa ushuru. Akauliza, akaambia Petro, enda kwa bahari, yule samaki utashika, funga mdomo, pesa iko hapo, nilipie mimi na wewe, inabakia tutumie. Wakati mwingine hiyo kitu unadharau, hiyo ndio iko na baraka. Hiyo kazi unakwanga unadharau, hiyo kazi ndio iko na baraka. Leo kwa jina la Yesu, tukiondoa failure unabarikiwa. Tukiondoa failure ndoa inasimama. Tukiondoa failure watoto wanabarikiwa. Someone say yes. Sema yes. Unasikia hizo neti ambazo zilikuwa zimekataliwa na samaki ndani, Yesu akiongea jambo, anene kitu, hizo neti hazikuwa mbaya, ni ile roho ya failure ilikuwa, roho ya ukoo inaondolewa, roho ya umaskini inaondolewa, roho ya utajiri ikiingia, samaki wanaingia. Naomba ya kwamba ubarikiwe na pesa sasa, ubarikiwe na pesa, hautatembea maskini, hautakuwa kuombaomba. Hiyo roho tunaikemea, ongezeke. Roho ya failure ikiwa kwa maisha mtu, jameni, hata kwa nyumba yako unaweza kaa na sufuria moja, na nimesema sufuria ambayo imetobolewa, na unaenda tena unaweka kiranga na uko town. Tunaichomoa, tunaweka roho ya utajiri, tunaweka roho ya kuendelea. Ukitoka hapa kuna vitu zitabadilika, kuna vitu zitabadilika, kuna mambo itaanza mapya, kuna vitu zitabadilika. Roho ya failure ikiwa hauwezi ukanunua nguo, hauwezi ukanunua vitu,